Direct kedo kwa.
Wapi monitor? Monitor. Piga introduction. Piga introduction kama Dan. Yeah.
Mwamala kokwata jeshera la ngole gele ko sabda miya.
Iko sawa.
Huyu mzee amesema
Iko sawa. 10 8, yeah. Haya.
Ni maswali mngekuwa mmeanza kuuliza ndio hao watu.
Piga introduction. Piga introduction.
Nasimama.
Huko mbele.
Kika usiende bana,
Ongea lugha yote tu. Kiswahili, hata English, hata Kisabaot. Sawa. Simama hapa.
A very good evening ndani ya the platform. Leo tuko Kaptama and tunatarajia kuongea na kuzungumza na watu wa Kaptama tu kuinteract na wao, tuone wanatuambia nini leo, mambo ya Kaptama, everything kuhusu this place. Naona watu huku wako wamengoja and they are happy. They have seen us today here and they are ready to interact with us. So everyone, watu wa the platform, welcome wherever you are, anywhere. Yani tune in, make sure haupotezi, mambo yatakuwa mazuri leo hapa hivi. Make sure una tune in hadi tamati. So here we have, tuko na watu wa wanafanya wa pikipiki and watu ni tofauti tofauti huku shughuli zinaendelea kama kawaida, watu wanapiga chips pale hivyo. Unaona pale kwa kibandaski, my cameraman, kama unaweza zoom pale hivyo, kuna biashara ni tofauti tofauti na shughuli ni mingi. Sasa labda kama naweza zungumza na watu wa pikipiki, watu kadhaa wajitambulishe, watuambie yani hali ya hapa Kaptama. Karibu mzee, unaweza tuambie jina yako?
Kwa majina naitwa Augustine Kayos. Mimi ni mkaazi ya Kaptama. Sisi shida yenye tuko nayo hapa Kaptama ni barabara. Sisi kama wana bodaboda, wakati mvua inanyesha tunakuwa na shida zaidi. Tunasema kama MC yetu Mr. Chemion kama anasikia, tunaomba tu atuwekee mara. Kuna barabara kuanzia kwa mashambani mpaka kwa Sultan mpaka Kaptagandet, kuna shida ya barabara. Ukifika tena sehemu hiyo kuna shida ya makalabati. Makalabati ziliwekwa kwa hiyo barabara na zote zilijifunga. Tuko na shida ya hospitali tena hapo Kaptalelio. Hiyo hospitali saa hii watu wakikuwa wagonjwa hakuna dawa. Tunaomba kama watu ya county kama wanatusikia watuletee dawa kule Kaptalelio. Ni hayo tu.
Umesema majina ni?
Majina naitwa Augustine Kayos.
Huyo ni Augustine Kayo. Tutapata mwingine tena hapa atu mmoja mwenye ako tayari kuongea. Majina, unaanza na majina yako.
Majina naitwa Mika, mimi ni mkazi wa Kaptama. Shida yenye tuko nayo Kaptama, watu wameogopa kusema mafuriko ina karibu inatubeba. Sasa tunaomba serikali wakati inasaidia watu wenye wameathirika na mafuriko tukue among. Sina mengi, ni hayo tu.
So unaona hapa shughuli ni tofauti tofauti na watu wako tayari kabisa crawl in the platform. So I welcome everyone, everywhere, wherever you are, welcome to the platform.
Asanteni sana, thank you all for tuning in. Wale ambao mko pale, kuna feedback hapo. Yeah, feedback. Monitor. Simu. Nakuona pale Lucy Cheptek, tuambie uko maeneo gani, uko tuned in ukiwa wapi? So mnapo tune in tuambie mko maeneo gani. Leo tuko hapa maeneo ya Kaptama. I think this is my mara ya tatu mikuwa hapa. Leo tumetoka all the way from Nomorio Kenya kule. Juzi tulikuwa pale juzi Kapsokwony. We had a very good time pale na wakazi wa Kapso. Wakasema mambo yao, jinsi ambavyo biashara iko pale Kapso. Wengine wakalia wakasema hapo Kapso kuna shida ya county council pale, wanachukua pesa lakini hawana choo pale Kapso. Sijui kama hapa kuna choo hapa Kaptama, choo ya county iko kweli? Mtatuambia kama mambo iko vipi hapa Kapso leo. Namuona pale Lucy anasemaje, tume tune in though lighting sio clear. Hebu tuambie kama lighting iko sawa. Director, is the lighting okay? And leo mna namuona pale Kiprop Oscar anasemaje, niko tuned in ikiwa Kipkama. Mnapoingia pale mtuambie kama mnatuona loud and clear. Na leo tuko hapa very big crowd, eh. Leo watu ni wengi sana hapa Kaptama. Tuko hapa kwenye stage ya hii ni stage ya Kapso to Kaptama, eh? Nimeambia kuna stage mbili hapa. Kuna hapa ndio K-Town. K-Town. Kaptama Town. So hii ni ya Kaptama to Kapsokwony. Na hapa fare ni ngapi? Kwenda hadi 100, eh? Imekuwa hivyo tangu ama ni bei ya mafuta imefanya? Namuona pale Farao KE anasemaje, watching live from Nom City, asante sana. OCS Oscar anasemaje, na kufuatilia nikiwa Kapsokwony. Oscar anasema lighting jameni inafanya unafanana na Levi Siko. Hebu tuone upande huu kama iko sawa. Iko sawa? Hapo iko sawa? Naona hapo iko sawa. Hapo light iko sawa. Ama director? OCS amesema salimia Kayos hapo. Kayos ni nani? Kayos, hebu salimika bana.
Nimeshukuru Oscar.
Ndio huyo pale anakuwatch.
Niochi niko sehemu ya Kaptama. Oscar, tumekupata loud and clear.
Asante sana. Thank you so much Mr. OCS. Unafuatilia pale. Oscar anasema hapo sawa. Asante sana. Naona hapo light iko fiti kabisa. Haya, so hapo leo tumekuja hapa Kaptama kuona mambo ya maendeleo yako vipi. Nyinyi kama watu wa ward ya Kaptama. Juzi tumekuwa pale kwa mtandao tulikuwa na debate kwamba ni MCA yupi anafanya kazi sana Mlima Elgon, kuanzia kule Cheptais kuja pale Kapkateny kuja pale Chepyuk, hapo Elgon Ward na hapa Kaptama. Watu wakasema kwamba MCA wa Kaptama ndio anafanya kazi sana. Tuliambia kwamba yeye ndio number one, yeye ndio very famous na anafanya kazi inavyofaa. Sisi tukasema ni sawa, tutafika pale ground, pale Kaptama ground tuongee na wakazi wa pale, watuambie kama ni ukweli MCA anafanya kazi ama vipi. Lakini kabla tufike hapo, nataka mtuambie how is the biashara hapa Kaptama? Biashara iko namna gani hapa Kaptama? Hebu bro, hebu tuambie. Karibu sana. Kwa majina kamili.
Kwa majina ni Amos, na biashara ya hapa tunaendelea tu, tunasukuma tu maisha polepole.
Natoka hapo kiwango ingine, hata kama maisha mafuta inatupeleka vibaya, but nasukuma tu hali, hakuna venye unaweza kataa ati siwezi endelee na maisha, lazima maisha iendelee.
Yes.
Na penye una kisema ati maneno ya MCA,
Mambo ya MCA, hebu tuambie mambo ya MCA. Naambia kwamba anafanya kazi poa sana hapa.
mbona sisi hatuoni hiyo kazi?
Kwanza jina lake nani? Anaitwa nani?
Francis Chemion.
Francis Chemion. Hebu tuambie kazi yake iko vipi Kaptama?
Sisi hatuoni kazi kwa sababu hata barabara wanatutengenezea, lakini maji hatuwekei makalaba. Sasa huku unajua mlima Elgon huwa na maji mingi, sasa inakuja inasomba hata barabara tumetengenezea huku juu chusi, lakini maji saa hii haijamaliza miezi karibu 2, lakini maji imesomba mchanga yote.
Yote.
Sasa naomba MCA wetu kama anatuona atuwekee makalaba, ndio si
Hapo hapo anakuwa ana coach size. Mwambie kitu.
na kuomba tu tuwekee makalaba kama yetu ya kwenda Chepkerer tulitengenezewa, tuliwekewa mara mzuri, lakini sasa makalaba hakuna. Sasa maji inafunika mchanga ya kawaida ya huko reserve inafunika barabara. Sasa barabara yetu iko karibu kuharibika na imetengenezwa juzi. So tunamuomba kama unatusikiza jamani, utuwekee tu kalabati, tutashukuru.
Kalabat. Hiyo ni barabara ngapi haswa ya kutoka wapi kwenda wapi?
Kuna kutoka Kaptama hapa kwenda Chepkerer, kuna kutoka hapa pia Kaptama kwenda mpaka Kostoi. Haswa hapo Kostoi hapo maji imesomba yote, hakuna hata yote imesombwa na maji.
Yote.
Mchanga.
Sasa mambo ya barabara haswa ndio mnaomba MCA aweze kuangalia.
Hawezi kututengenezea kwa sababu yenyewe tunapitia kama sisi watu wa Nduta yenyewe hali ni ngumu, tunaenda mpaka yani tairi inakusumbua nini, lakini tunaomba yeye pia atutengenezee ndio atufavor sisi kama watu wa bodaboda wa Kaptama. Yes.
Okay, asante sana. Wacha nipitie pale comments kidogo, usiondoke ndugu yangu. Namuona pale OCS Oscar anasemaje? Asante, mwambie nimesalimika. Kayos amesalimika sana, asante kabisa. Anasema hivi, MCO Chepyuk Franklin Simoto ndio amefanya kazi sana mwaka huu. Siwezi kujua kama ni kweli unless sasa tutoke hapo twende pia kule Chepyuk tuweze kuona kama ni ukweli. Anamwona pale Kimtai Caleb, tuambie uko maeneo gani, unaochi ukiwa wapi? Anasema asante sana but Kaptama iko na shida mingi sana. Hakuna light.
Light.
Biashara iko chini hapo kwa sababu hakuna light.
Yes, camera.
Kuna mahali kama mahali kama Chesamisi imewekwa light hapa, biashara hakuna hapa.
Director.
Naomba watuwekee moja kama ingewezekana.
Kwa majina nani kamili bro?
Kwa majina naitwa Robin Kimtai. Yeah.
So unasema kwamba hii soko nzima ya Kaptama hakuna light hata moja ama?
Hapa biashara watu wanatoka saa 1 ikielekea saa 2 huwa wanatoka wanajiendea nyumbani. Yeah.
Okay. Yeah. Aha, karibu sema.
Yeah. Hapa wamebomoa kwa sababu hatuna light ya kumulika, security iko chini. Sasa hata ukibomoa maskara unalala, hakuna mwenye anakuja usiku kuangalia. Sasa tunaomba utuwekee moja light moja ya ile kubwa.
Light kubwa moja. Moja tu itakuwa sawa.
Yeah, moja tu tunaomba moja itakuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Asante sana bro, usiondoke. Namuona hapa Siko Levi anasema hivi, Kiprop Oscar Shu. Hii ni matusi mto na kala unique. Haya, namuona pale David Chepkoram anasema greet people of Kaptama. Mmesalimika?
Salimika bwana.
Haya, Chepkoram David wamesalimika sana. Anasema we appreciate contributions that we raised for Kaptama Girls High School. I hear there is a complaint of coffee farmers in River Sosio. Cartels should be removed from the offices. Dairy Brookside ya Kaptama iko vipi? Watching from Nairobi, yours David Chepkoram. Anasema mna complain kuhusu, kwanza ameshukuru mambo ya Kaptama Girls ya juzi, hiyo huo mchango wa pale Girls School. Anasema kuna complain ya coffee farmers na mambo ya Brookside. Hebu mtu ambaye anajua mambo ya coffee farmers aje tuambie hapa. Iko namna gani? Mambo ya kahawa. Mambo ya kahawa iko namna gani Kaptama? Na mambo ya Brookside iko aje? Watu wa coffee farmers bana. Watuambie kama ni kweli malalamishi ya watu wa kahawa Na mambo ya dairy ikoje? Mambo ya maziwa iko vipi?